Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi' khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allaha yuzakki man yasha wallahu wasi'un alim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada shetani kukataa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shetani alichukua ahadi kwamba wala udhillannahum, nitawapoteza. Lakini upotezaji wa shetani una mbinu tofauti tofauti, na kikubwa kitakacho shetani kwa wanadamu ni kuhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo umma kama hunu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utakuta shetani alipoona umma umeamka kwa kutaka kujua dini yake, kushikana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutukuza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikaona haina mbinu mbadala ila ni kuwaweka umma mbali na dini yao. Kivipi? Kwa kuwa umma usitambue kinachotambulikana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umma usithamini kinachothaminiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umma usitangaze kinachotaka kutangazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuna mifano mengi, utaona namna gani shetani ameweza kufikisha malengo yatakayo kwetu sisi. Kwa mfano, tukiangalia sisi tumesifiwa kwa kuwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Hii ndio sifa yetu. Lakini hebu tuulizane, tuwe ni wa kweli, ni wangapi katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wana sifa ya kuamrisha mema na kukatazana mabaya? Ni wangapi? Kuamrishana mema na kukatazana mabaya si masala ya kutoa wadhi. Wadhi ni kitu kando, na kuamrisha mema ni zaidi ya wadhi. Henda mtu akatoa wadhi kwa utuli wao ni wadhi, lakini ukapoteza watu. Kuamrisha mema ni kumwona mtu hafanyi mema, unamwambia ndugu yangu, hili halifai, ndugu yangu yatakiwa ushikamane sana na swala, ndugu yangu yatakiwa ushikamane sana na dhikri, ndugu yangu yatakiwa uwe na tabia njema. Kukataza na mabaya, ni wangapi hatuamrishani, hatukatazani mabaya? Unajua huyo apenda kugombana, apenda kuteta, apenda kukatana, na wewe humuelezei, waogopa sija kukatana wewe. La, muelezee bora billati hiya ahsan, lakini hatukatazani mpaka hufika hadi tukaona kule kukatazana mabaya, kule kuishi na mabaya ni jambo la kidesturi. Napenda yule aliotoa mfano akasema, mwanzo ilipotokea maradhi ya sukari ilikuwa kila mmoja huyu sukari, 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 kisha tukayazoea ikawa sukari ni kitu Kawaida. Kadhalika maradhi mengine, mpaka hivi sasa imekuwa miskini fulani ana kensa. Hata sasa hivi, zamani mimi nakumbuka walipokuwa vijana, mtu akitaka kutaja kensa mpaka atupe mate mara kadhaa, tu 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 tuepushe nayo, maanake anaona ni kitu hatari, fataka, ni kitu chenye kumaliza mara moja. Lakini tumekwenda mpaka tukatupa ni mazoea, ana kensa miskini, kensa ya damu na kensa, yaani tunataja kitu imekuwa sasa maradhi maovu ni kuwa maasi si tatizo, maasi si kitu kibaya, maasi si kitu hatari. Watu waweza wakateta, watu waweza wakakatana, watu waweza wakadhulumiana, watu wakapokonyana mirathi, watu wakanyang'anyana haki si zao, na ikawa hakuna tatizo lolote. Yaani hatuoni ni janga hili limetuteremkia. Tumekwenda na hali namna hiyo mpaka tumefika hata kusherehekea au kuzungumzia au kutangaza jambo ambalo kwamba ni baya katika sharia, tumeliona ni jambo la kawaida, na imekuwa kinyume. Anayekuwa kwenye jambo ambalo kwamba ni zuri, jambo ambalo kwamba lafaa, pengine tutatofautiana uslubi, njia gani bora, lakini twalikataza moja kwa moja. Juzi ndugu zetu wa Saudia, Mungu atuongoze sisi, awaongoze na wao, walisherehekea siku yaitwa Woli. Kuna sherehe yaitwa Woli
Halloween.
Halloween. Halloween hili ni siku ya kusherehekea sherehe za kishetani, devils, ambao ni sherehe za kishirikina zimesherekewa. Haijatokea sherehe yoyote imefanyika ndani ya mji wa Saudia Riyadh ya kidini kama ilivyosherekewa hii Halloween. Ni siku ya kusherekea mashetani, mavazi ya kishetani, na wengine wamevaa kanzu na zile maski za kidevil za kishetani na za kishirikina. Kwa nini ifike hali namna hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alihutubu wenye imani akamwambia, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan, msifuate hatua za kishetani. Shetani ana hatua zake. Katika hatua za kishetani ni kukuata wewe usijue sherehe gani yafaa kusherekewa, au unapokataa kusherekea linalostahili kusherekewa, akujalie wewe usherekee lisofaa kusherekewa. Ndugu zangu, siko hapa kukwambia wewe sherekea maulidi, la, wataka sherekea, wataka usisherekee, lakini niko hapa kukwambia si kila sherehe twafaa Waislamu kujishirikisha ndani yake. Ikiwa leo kuna Waislamu wameonelea kwa mtazamo wao kwamba kusherekea maulidi haifai, kwa nini Waislamu wasione kwamba kuna sherehe? Juzi tulikuwa na siasa, watu wakisherekea kwa kila tabaka, wa mrengo huu na mrengo huu, hakuna aliokuwa akipiga kelele kabisa kabisa. Hatukusikia wale mashehe leo wamesimama kidete na kuweka hutuba nzima ya Ijumaa kwa maulidi haifai kusherekea, kukwambia kwamba anayesherekea ili anaitakidi ni ibada. Kwani maasia ndio anaitakidi ni maasia, anafaa kuyafanya? Kwa nini asikatazwe? Wao wana tatizo gani la kuwa huyu anayemsherekea Mtume kwamba huyu ndiyo tatizo kubwa? Lakini ilipokuwa hatukatazi lisofaa, yafikia watu wanakukataza kwamba mimi na wewe tukubali. Hakuna Muislamu aweza kusema haifai kumsherekea Mtume. Tunatofautiana njia. Wewe wasema njia hii ni bora, mimi naona njia hii, lakini haiwezekani Muislamu ana imani aseme kumsherekea Mtume haifai, ila tutofautiana. Je, anaposherekea huyu ni sawa?
Ingawa wewe ambaye kwamba wakataa hii sherehe ya Mtume huna sherehe
Yoyote ya kuonesha kwamba jamanini, hii haifai, njooni tumsherekee kwa hii. Ambao huyo anayesherekea jina tu wewe limekupa tatizo, jina tu yeye anatukulia kwamba ni njia ya kumsoma, ni njia ya kumtangaza. Wewe waona njia yake si bora, weka njia iliyokuwa bora na Mungu akujazie kheri. Na mimi niko tayari
kwa njia kama hiyo. Lakini tulipokuwa hakuna kabisa, hii haifai. Sasa nisherekee nini? Ndio tumekufikia kwenye hii Halloween. Waislamu watamani kusherekea, washerekee jambo gani? Mtume hafai. Sasa devil, tusherekee mashetani. Na cha masikitiko ni kuwa hakuna mwanachuoni mpaka sasa wakisudia angalau wametoa sauti, jamanini haifai, jamani, angalau wazungumze kwa sauti, haifai, makosa, ni haramu. Kama namna anavyopiga kelele wakati watu wanasherehekea Mtume, akapiga kelele mpaka tura huonekana mishipa ya shingo imemsimama na ukali, lakini hili hakuna anayezungumza. Kwa nini? Sijui kwa nini. Sitaki kumsingizia mtu kwamba atakosa mshahara wala nini wala nini. Kwa nini? Kwa nini yasikatazwe? Yatakuja. Na sisi tuna watu tabia yetu kutofautisha baina mji na dini. Haya, kusudia ufaa, si kila lilokusudia ufaa. Dini ni kitu mbali na sudia ni kitu mbali. Leo kuna watu wakishakwenda Maka wakirudi utaona namna anavyoswali waswali vingine. Ukimuuliza mbona swali hivyo, naona Maka. Wewe kwani wewe uliambiwa swali au unaona Maka? Uliambiwa swali ufuate Mtume? Soma swala, soma ibada. Leo mtu atakwenda akirudi tu atakutuonesha upya kwamba atoka umra huyu. Sivyo vile aswaliko, sivyo vile aketiko, sivyo vile hapa. Twafikia mahala sasa hatari sana sana sana, ikiwa miji ambayo kwamba yasifiwa ni miji yenye tauhid, yajua maana ya Mungu nini, yafanya sherehe namna hii. Sisi huku na hakuna kutanabahishana, twendapo ni pabaya, twendapo ni pahatari, twendapo ni paovu. Kisha tutalilia tuna ukame. Kwa nini tusiwe na ukame? Na sisi wenyewe tuna ukame wa tabia, tuna ukame wa kutomfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa sawa. Sharti mwanzo roho zetu ziwe rutuba katika dini, ndio Mwenyezi Mungu naye ataturahamu. Alituambia irhamu man la yarham la yurham, asojirehemu nafsi yake Mungu naye pia kusitikii. Na kujirehemu maana yake ni kujirehemu katika maasi, usikitike, ujirehemu katika kuepuka kumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila ni yale aliyozungumza Mwenyezi Mungu, dhahara alfasadu fil barri wal bahri. Kwa lipi hunu uharibifu umedhihiri? Bima kasabat aidi nas, kwa chumo lao wenyewe. Watu wanatoa mapesa na mapesa kusherekewa siku ya kuadhimisha devils, yaitwaje? Halloween. Tena mix hizi ndizi sisi wangu kwambia tutu kwa ufu. Hiyo tutu ile ngano hutangamanishwa na nazi, ikawa hujui ngano ni ipi na nazi, tutu kwa ufu. Tena wanawake wametoka nyewazi, tena kumeitwa na wazungu, kukawa wewe siku hiyo khalas, umshikae una uhuru, hakuna kuulizana. Haya yafanyika katika nchi ambayo kwamba mamufti waambiwao ni mamufti wa Kiislamu wako mji kama huo. Yakitokea sehemu za kwetu huku kusokuwa na mamufti, tuseme nini? Sasa hatari iliyoko ni kwamba kuna wengine watu wana mikoa, wana kipimo kwamba imefanyika Saudia kuna lolote bwana, Saudia ufanya. Leo wake zetu hutuambia bwana, na sitaka kwenda kuangalia mipira. Kwa nini? Wanawake Saudia wako mipirani. Mwenyezi Mungu amemkataza mwanamke asende kwenye jihadi. Wao.
Ni muhimu uhudhurie kwenye meeting, kwenye mikutano. Tononoka kukiwa na meeting, nenda. Tazama mipira kwa Mombasa kwa Mbaraki kwa kafu, manake hapo kuna Mbarali na Mbaraki. Nenda. Mungu amekwambia wewe usiende kwenye jihadi ambayo kama ndio dhirwatul Islam, kitu muhimu katika Uislamu. Wewe mwanamke umeambiwa usiende. Mwenyezi Mungu amwambia mwanamke, ukienda kufanya tawafu usiende mbio, waambie wanaume. Ukienda kwenye sa'i pale kwenye zile alamaini, zile green mbili, bendera mbili za green, sende mbio. Wao mwambie mwanamke, lazima ufanye mashindano ya kwenda mbio, lazima sijui uruke high jump. Subhanallah. Mwenyezi Mungu amwambia mwanamke, si adhini. Kuadhini ni kitu muhimu katika ulimwengu, katika dini ya Uislamu ni kitu muhimu, kitu kitukufu. Mungu Mwenyezi Mungu mpaka akasema kwenye Qur'ani, waman ahsanu qawlan. Wanazuoni wanatuambia tafsiri yake ni waadhini. Je, kuna watu bora kushinda wenye kuadhini? Wewe mwambie mwanamke, muhimu utoe nyimbo, muhimu sauti yako ifanyeni isikike. Muona namna gani shetani, khutuwati shaitan ndo hizi. Mungu amwambia mwanamke fanya kadhaa, wao wamwambia mwanamke la, ni muhimu ufanye kitu kadhaa. Sasa leo tusipotanabahishana yatufikia ni haya yanayotufikia. Fika hadi watu sasa wamekosa zitu ni gani za kusherehekea. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anatuambia qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Watu hawajui sasa. Wewe shekhe hujawahi kuambia ni fadhila gani ya Mwenyezi Mungu tunafaa kuisherehekea, ni rehema gani ya Mwenyezi Mungu tunafaa kuisherehekea. Sisi tunataka kusherehekea, lakini ni ipi? Hutaki wewe, kila kiekwacho sicho. Wamekwenda sasa kusherehekea woli Halloween. Angalieni nyinyi, juzi kulikuwa na sherehe ya kusherehekea siku ya ushoga. Kuna nchi za Kiarabu zimesherehekea hello ushoga usherekea, astaghfirullah alazim, siku ya wanaume kwa wanaume na wanawake. Hii siku ya kufitwa au siku ya kusherehekea? Na mashehe tumenyamaa kimya, kwa sababu hivi sasa hakuna, usisikie. Ukitaka kunyamazishwa, zungumzia habari ya LGBTQ hii au zungumzia mambo kuhusu Maisraeli, Mayahudi, utanyamazwa. Halafu kimya, hakuna ruhusa, watende wafanye watakalo. Lakini sasa haya tumekatazwa tusizungumze. Je, mtume tumekatazwa tusizungumze? Hazungumze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waate ya eneo mingine tulipoata haya shetani apatandia, lakini ingekuwa watu saa zote wakaririwa mtume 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 sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu wangejua ni yapi ya mtume yatakiwao, ni yapi ya mtume yasotakiwa. Kwa hiyo hili ni hatari, lazima tutahadharishe. Haya hayafai, hata yamefanyika Muigani, lisofaa halifai hata likafanyika Maka, na lifaalo lafaa hata kafanya Jamaika. So kwa Mwenyezi Mungu, alhalalu ma halalahu Allahu ila yaum alqiyama. Mtume atuambia halali ni aliyohalalisha Mungu mpaka kiyama, sio iliyohalalishwa Maka, na haramu ni iliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu mpaka kiyama, sio iliyoharamishwa Maka. Na Mungu mwisho. Ndugu zangu, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Sisi tunaoishi mijini, hasa hapa Mombasa, tushukuruni. Sisi tunalalamika hakuna maji ya mfereji, lakini tuna maji. Lakini wallahi mimi nimeingia leo natoka Kitui, pori lote lile wanyama ndo wasikitisha, ile kusikitisha, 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 maanake ile kusikitisha. Na wanyama hawana dhambi, tunalosababishia mivua isije ni sisi. Ajabu, huku Mombasa angalau hunyeshanyesha, yula kuwa maasi yote yaliyoko Mombasa na Mtwapa, manake Mtwapa kuna maasi ya ushinda Kenya nzima, maasi ya Kenya nzima yakikusanywa hayaingii maasi ya Mtwapa. Lakini Mungu tuwekea mivua. Lakini tuulize, haya mivua yana baraka? Haya mivua yana kheri? Haya mivua yanandisha? Tunataka turudi tufanye maslahi baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu.
Kisha baina yetu sisi kwa sisi, alafu tuangalieni suluhisho ni lipi lililoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutokeni, tupangeni, tukamlilie Mwenyezi Mungu. Naomba wale wenye sauti wapange ni siku gani, ni wakati gani Waislamu wakusanyike tuswali swala kumwomba mvua. Ikiwa wewe huna haja, lakini wallahi ulimwengu walilia una haja ya mvua, wanyama hali zao walilia wana haja ya mvua. Tufanyeni istighfari kwa wingi, tutoeni sadaka kwa wingi kwa ajili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuteremshie na sisi hii rehema yake. Mwenyezi Mungu hateremshi adhabu ila kwa dhambi na haiondoshi adhabu ila kwa toba. Basi vitu viwili, ukiona adhabu imeteremka jua kuna dhambi imepanda, na ile dhambi na hii adhabu haiwezi kuiondosha ila toba ikipanda itaondosha hii adhabu. Tunatakiwa tufanye toba kwa wingi sana, tulete istighfari kwa wingi sana, hasa Mwenyezi Mungu aturahamu, hairahamu na ardhi, ardhi yenyewe yatamani maji. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla.